31 mwezi wa 8 mwaka 2024, Simba Sports Club wanakwenda kucheza mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Al Hilal ya kule nchini Sudani. Timu zote mbili zikijiandaa na michezo ya kimataifa. Simba kwa upande wake anacheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Ahli Tripoli, lakini ya kule nchini Libya. Kwa hiyo tuko hapa kuzungumza na wasemaji namna ambavyo wanauendea mchezo huo, lakini pia itakuwa ni sehemu ya maandalizi yao kwenye kimataifa, na wao kama Simba sasa kwenda kuianza karata ya kwanza kwenye michuano ya kimataifa na kuona ule ubora wao wa Simba kwenye michuano ya kimataifa. Tuko naye hapa, tutazungumza naye. Semaji vipi?
Safi, mambo vipi?
Kwema?
Namshukuru Mungu kwema, sijui kwa upande wako.
Tunashukuru, unaendelea vizuri. Hali ya hewa Dar es Salaam
Nimefanyaje?
umeiona, lakini hali ya hewa ilivyo, namna mambo yanavyoenda,
Umenigeuza mimi mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA.
sio mamlaka. Hali ya hewa sinabadilika.
Wewe ni ulizi ya Simba ya hali ya hewa ya nusu.
Kikosi vipi? Hali ya kikosi ilivyo, tunataka kufahamu tayari wachezaji wameingia kambini au bado, mara baada ya mchezo wa mwisho ambao mlishinda goli 4 pale katika uwanja wa KMC.
Kikosi kimerejea kambini hii leo na mazoezini hii leo kuanza kujiandaa na mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman ya pale Sudan. Mchezo wetu dhidi ya Al Hilal utakuwa tarehe 31 ya mwezi huu wa 8 katika uwanja wetu wa nyumbani wa KMC kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni. Vijana wameanza rasmi mazoezi hii leo kuanza kujiandaa kuelekea katika mchezo huo muhimu sana kwa upande wetu. Tumeamua kutafuta mchezo huu ama kucheza mchezo huu kwa sababu kadha wa kadha. Lakini sababu mojawapo ni kwamba tutakaa muda mrefu pasina wanasimba kuiona Simba yao, of which watu wanaweza wakapata maradhi, watu wanaweza wakapooza mioyo, watu wanaweza wakapata matatizo ya usingizi, wakalala muda mrefu. Sasa kuepushia yote hayo, tukaamua kuwaletea mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Al Hilal ili kuwa boost watu wachangamke, nchi furahi, nchi noge, watu waifurahie na waione Simba, kwa sababu ni hasara kubwa sana mwanadamu anaipata kama atakaa siku 14 bila kuiona Simba hii ikicheza. Kwa hiyo tukaamua tuwaletee mchezo huo kwa ajili ya kuja kuwaweka sawa wana Simba, wasikae kinyonge wana Simba, wasikae kwa masikitiko wana Simba. Tukawaletea mchezo dhidi ya Al Hilal.
Lazima muone Debora.
Lakini kiufundi mchezo huu tumeuleta kwa makusudi kwa ajili ya kuendeleza ubora wa wachezaji wetu. Ziko aspect mbili. Aspect ya kwanza ni aspect ya utimamu wa mwili. Ukikaa muda mrefu bila kucheza mechi ngumu, mechi kubwa, ile nani yako, utimamu wako wa mwili unashuka kidogo. Sasa ili ku maintain, kwa sababu tayari ulikuwa umeshaanza kupanda, kwa hiyo lazima upate mechi hapo ili ku maintain ule utimamu wa mwili. Ndio maana tukaamua kuleta mechi hii. Lakini kiufundi ni kwa sababu ya kuendeleza ubora wa wachezaji, confidence ya wachezaji. Timu yetu bado ni mpya, kwa hiyo lazima wapate muda wa kucheza sana mechi mbalimbali ili kutengeneza ubora wao. Lakini kama haitoshi, sababu kuu kabisa kwa nini mchezo huu ni kwa sababu tunajiandaa na mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Ahli Tripoli ya pale Libya. Ni mchezo mgumu against Al Ahli Tripoli. Nimewatazama vizuri usajili wao, nimeiona ni timu tishio. Sasa tunahitaji kupata ladha ya kimataifa, tupate ile test ya kimataifa, yani tupate ile michuano ya kimataifa inakuwaje kuwaje. Sasa unapata wapi hiyo? Ni kwa kucheza na Al Hilal Omdurman ya pale Sudan. Na kwa nini Al Ahli? Tunacheza na Al Ahli kwa sababu mpinzani wetu ni Al Hilal. Tunacheza na Al Hilal kwa sababu mpinzani wetu ni Al Ahli. Ukiziangalia timu hizi mbili zinafanana kaliba zao, wote ni Waarabu, Wote ni washindani. Kwa hiyo utakapocheza na Al Hilal Omdurman ya Sudan, maana yake unakuwa umecheza automatic na mpinzani wako kwenye kombe la shirikisho. Lakini wachezaji wetu wengine wapya hawajawahi kushiriki michuano ya CAF. Kwa hiyo lazima uwape ladha ya kimataifa ili wajue kabisa mechi ya kimataifa ni tofauti na Tabora United, ni Tabora ni tofauti na Fountain nini sijui wale. Kwa hiyo waanze kabisa kujiandaa mapema ya kwamba kuna kazi kubwa tunakwenda kuifanya. Ndiyo essence ya kuleta hii mechi, na naamini itakuwa ni mechi bora, ni mechi nzuri ambayo itakwenda kutusaidia pakubwa wana Simba kwenda kuitengeneza timu yetu, kwenda kuiboresha timu yetu, na hatimaye tutakapokwenda kwenye mchezo wetu dhidi Al Ahli Tripoli iwe ni mwendo wa mseleleko, tumgonge mtu nje ndani, mnyama aende hatua ya makundi.
Ni mapendekezo ya benchi la ufundi pia kuhitaji mchezo kama huo, mchezo ambao ni mgumu, lakini pia mchezo ambao unakwenda kutoa kipimo sahihi kwa klabu ya Simba.
Ya mwalimu ametaka mechi na tena sio moja, ame request kama mechi mbili hivi. Tayari tumeshapata mechi moja ambayo ni hiyo Al Hilal. Kwa hiyo tunaangalia mechi nyingine ya kaliba kama hiyo ili kumpatia mwalimu. Tathmini yetu imetuonesha kwamba Al Hilal ni kipimo sahihi sana kwa timu yetu, tena sahihi mno, na tutafaidika pakubwa sana tukipata mchezo huo wa kirafiki. Lakini kwa taarifa njema tu ni kwamba tayari Al Hilal wameshawasili Tanzania, wamefika hapa jana majira ya jioni na wako hotelini hivi sasa wanapumzika. Leo jioni wataanza rasmi programu yao ya mazoezi kuelekea tarehe 31 mchezo wetu dhidi ya wao.
Huo wa pili hamjawaza kucheza na wapinzani wenu Young Africans semaji, pengine mkaomba mechi ya kirafiki kwa sababu wote mnashiriki kimataifa?
Wewe ushawahi kuona mechi ya kirafiki Simba na Yanga?
Haijawahi, lakini je, yani itokee sasa kwa mara ya kwanza, kwa sababu nyie
Hatuna urafiki nao, ndio maana hatuwezi kucheza mechi ya kirafiki.
sio marafiki.
Tumeanza lini?
Jana si mliitana ndugu na Ali pale wa kimataifa, sio ndugu zenu kabisa
Hatuna urafiki na tunacheza mechi ya kirafiki na marafiki zetu.
wao. Ikitokea wakaomba,
Hawezi, wao wenyewe wanajua
wanajua kwa
sisi sio marafiki zao.
semaji, si mnaweka huo kidogo, mnasema sisi wa kimataifa tucheze mechi moja ili tujiandae na michezo ya kimataifa.
Haiwezekani. We tafuta swali jingine.
Sawa, semaji, tueleze sasa namna ambavyo pia mmejipanga kuhakikisha kwamba huko kimataifa mnafanya vizuri ukizingatia ubora wa wachezaji. Kila mchezaji aliyesajiliwa Simba anaonekana kuwa wa moto na hatari.
Mipango ndio rasmi inaanza kwa mchezo huu wa kirafiki tarehe 31. Kwa hiyo kuanza kuzungumzia in details mipango itakuwaje ni bado. Acha tucheze mechi hii tarehe 31, watu waione timu yao inafananaje kwenye kimataifa. Mwalimu Fadlu baada hapo atengeneze timu yake ya kuelekea kimataifa, na baada hapo tutakuwa tayari kusema tunataka kwenda kufanya kitu gani. Lakini hatua ya kwanza ni mnyama kwenda group stage. Hiyo haina mjadala, haina majadiliano. Tunafanya kila kinachowezekana, tunakwenda group stage.
Walikuwa wanasema hamtoboi tu.
Yani wala hahitaji discussion ndefu hapo. Mnyama kwenda, watoto wadogo sisi hatuwezi kukaa na kudiscuss namna ya kwenda group stage ya kombe la huyo ndo ajui hata michuano ya kimataifa inafananaje.
Wanasema hamtoboi tu ya makundi, yani mmebaki nyie.
Hatufanani na wao sisi.
Sawa, semaji, inatia moyo kiasi gani kwamba mechi mbili za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambazo mmecheza mmekusanya alama 6, lakini pia na idadi kubwa ya magoli, huku Musa Kamara akiondoka na clean sheet, lakini pia amejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Guinea.
Kwanza tunawapongeza wachezaji wetu wote ambao wamejumuishwa kwenye timu za taifa, Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Junior, mtu wa sola, lakini vile anatumia solar system Shabalala, jua likiwaka ndo uwezo wake unaongezeka.
Kwa sola sasa hivi. Sasa hivi kipindi cha mvua sasa itakuwaje?
Wala hakuna shida, muhimu apate mwanga.
Au kuna mahali anapo
Akipata tu mwanga Shabalala anafanya balaa kubwa sana. Lakini Edwin Balua ameendeleza ubora wake na amemvutia mwalimu wa timu ya taifa Tanzania, amemjumuisha kwenye kikosi. Vile vile Kwa wachezaji wa nje, Musa Kamara, timu ya taifa ya Guinea sio jambo dogo. Tunafahamu namna ambavyo Guinea ina vipaji vingi, lakini kwa Kamara, kwa uwezo ambao ameonyesha na watu ndio waone aina ya usajili ambao Simba Sports tunaofanya ni usajili wa kiwango cha hali ya juu mno. Lakini tumeona Valente Nouma licha ya kutopata nafasi katika mechi mbili za mwanzo, lakini ameonyesha ubora wa hali ya juu sana na hatimaye ameitwa kwenye timu ya taifa ya Burkina Faso. Steven Desse Mukwala, striker refu kuliko goli, naye vile vile ameitwa timu ya taifa ya Uganda kutokana na ubora aliyokuwa nao. Ali Salim Katoro naye vile vile amejumuishwa kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo tunawapongeza vijana wetu waende wakatuwakilishe vema huko na baadaye warejee kwenye majukumu yao. Kwa hiyo ukiangalia timu yetu wanaondoka wachezaji 6 pekee, wanabaki wachezaji takriban 24. Kwa hiyo tuna uwezo kabisa wa kuandaa mipango yetu kuelekea mechi yetu dhidi ya Al Hilal na mechi yetu dhidi ya Al Ahli Tripoli bila kuwa na tofauti yeyote ile kwa upande wetu.
Semaji, tueleze kuhusiana na hali ya Joshua Mutale mpaka hivi sasa.
Joshua Mutale anaendelea na matibabu na very soon ataanza mazoezi binafsi na kurejea kwenye kikosi. Tayari ameshaanza kuimarika. Alipatiwa matibabu. Jeraha lake alikuwa kubwa sana, lakini timu ya madaktari ikasema kumrudisha uwanjani mapema anaweza akaumia tena. Kwa hiyo akampa takriban siku 10 za kupumzika. Siku 10 zinaisha wiki inayofuata, mwanzoni mwa wiki inayokuja. Kwa hiyo mchezo wa Al Hilal anaweza akaukosa, ni 50-50, lakini baada ya hapo Joshua atarejea kwenye majukumu yake ya kila siku.